Leta ndani huko, kamata kipa James Etuba Cleo. James Kinyanjui, mzee wa Madoba, Mboka Doba ameweka kwa Tyson Otieno, inaletwa ndani huku, Tyson Otieno, duch duch, mgawa utamu na furaha, anagawa utamu na furaha ndani ya Chui. Ingwe ya mapalapala wametoa kucha zao mapema. Ni yule yule mgawa utamu na furaha Tyson Otieno Tai anawapa goli la kwanza, anawanyanyua wanachui kuwapa goli la kwanza AFC Leopards. James Kinyanjui alimchezea pasi Tyson Otieno kama anaicheza cross hivi, alikuwa mbele ya lango Sebastian Wekesa. Jaribio lake Tyson Otieno likajaa ndani ya kamba. Tyson Otieno Tai kwenye ubora wake, mgawa utamu na furaha, anamwaga asali na maziwa ndani ya uwanja wa Nyayo. Wanairambo, wanachui ni
Tumefurahi sana kwa sababu ya ushindi ya leo na inatupatia moral kwa sababu tunakaribia number 1 na inatupatia reason ya kuendelea kufight hizo game zingine. Yeah.
Tyson, nielezee mwanzo, nisimulie kiduchu ama kidunya tu lile goli lako. Umeona vision yako na mlinda mlango pia alipokuwa amesimama, ukaamua kuweka kwenye angle tight sana.
I think ball mara mob ni instincts na niliangalia juu nikaona kipa amesonga kidogo, so nikaamua kujaribu tu kuchip far post na Mungu akafanyika kuwa bao. Yeah.
Umekuwa na mechi nzuri mpaka sasa, unawaka kweli kweli. Siri ni gani?
Mungu of course ndio mwenye kupeana talanta na pia ametuambia tutie bidii kwa kila kitu na mambo ya uwanja inakuwa sawa. Yeah.
Na kwa ushindi wa leo, bila shaka kazi kubwa sana ambayo imefanyika leo.
Na mwanzo nataka kushukuru wachezaji kwa kazi wamefanya, haijakuwa rahisi. Game imekuwa ngumu, mwana mwenyewe hata mwenyewe umeona game imekuwa ngumu. Sharks wamecheza poa. Pia si nasema wachezaji pia wamejitahidi wakacheza pia poa. At least the only thing nasema hiyo ushindi ni muhimu sana kwetu. Kuangalia at least kuangalia kwa zile game na pale mbele, hiyo ushindi ilikuwa ya maana sana kwetu. Sasa naweza sema tuendelee kuanzia hapo kuendelea mbele.
Coach, kipindi cha kwanza mpinzani alionekana kuwa ameanza na nguvu kubwa sana, nishati ya juu, lakini umekuja kwenye mchezo kipindi cha pili ndio ukawa FC iko moto kabisa. Na Tyson Otieno tuzungumzie pia brilliance yake kwenye ile goli.
Yeah, ukiangalia brilliance ya Tyson imetusaidia, alafu unajua ukiangalia ni kama walikuwa wameamua Tyson na Kelly wasicheze. And that's why sasa ilifika pale ilibidi sasa tufanye nini? At least tubadilishe mtindo wa kucheza. Sasa unaona tuingize Beja ndani. At least mtu pia anaweza kaa na ball, mtu anafanya vile vitu. Alafu tena ikakuwa unajua ukiangalia Sharks walikuwa na a lot of rotation. Sasa ilikuwa lazima tu at least tuende pale ndani tuhimize wachezaji bidii ya communication na bidii ya kukabiliana nao the third player, kwa sababu ukiangalia third player ndio wanatuumiza. Ule mtu ana run kutoka behind ndio alikuwa anatuumiza kila time. Sasa ilibidi sasa tuanze kufanya kazi kumuhusu. Ukiangalia at least kipindi cha pili tumeweza ku at least kwa resist hiyo situation na at least tukapata ushindi.
Kama mechi ya pili mfululizo mnapoteza.
Disappointing because ukiangalia tulipoteza dhidi ya Posta, tumepoteza leo dhidi ya AFC. Nafikiria kipindi cha kwanza sisi ndio tulikuwa na nafasi nzuri za kushinda mechi, so shida ile ile tu tena, labda mchezo mzuri, lakini bado hatupati mpira ndani ya nyavu, ndio kitu ambacho tunafaa tutafutie suluhisho. Kwangu siwezi leo laumu team sana, siwezi jilaumu pia sana, kwa maana nina mechi zingine za kucheza pia, nina mechi 8 za kusukuma na nina imani, au mechi 7 niseme, but nina imani kwamba matokeo yatakuwa mema.
Maana pia tulizungumza ukaniambia cha muhimu ni kuweka kwenye mpira kwenye nyavu, kwa maana kufunga magoli, lakini bado hatujalishuhudia, bado kazi Inafaa kuenda kufanya kwenye uwanja ule wa mazoezi?
Kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya, lakini saa zingine unajua wakati unaenda mechi umepoteza, ni kwenda tena kukaa chini kuangalia mpangilio ni upi, ni lipi ambalo tulifanya vizuri na kurekebisha yale ambayo hakuwa nayo. Ukiangalia sana hatujakuwa na mengi ya kurekebisha. Sasa nafikiri labda wiki hii juu tuna mechi nyingine ngumu tena dhidi ya Gor Mahia. So leo tumecheza na FC ambao wamekuwa namba 2, tunacheza na Gor Mahia ambao ni namba 1. So kwanza ni timu ambazo ukiziendea labda bila mpangilio wowote basi utaumia. So tena ni kusisitiza mpangilio huo huo dhidi ya Gor Mahia, lakini nijaribu hasa nipate hata kama ni bao moja au mbili kwenye nyavu itasaidia.
Na imani ipo, itapatikana ipo siku.
Nina imani kwa maana ni muundo tu ambao tunaufanya ama ni ujenzi na hakuna mahali pameharibika haswa sana. Najua kwamba sijafunga zaidi ya bao 20 msimu huu. Najua nimepoteza mechi 4 kipindi cha pili. Nilipoteza Tusker, nimepoteza Posta, nimepoteza AFC Leopards. Lakini na imani kwamba kuna kitu ambayo nafanya na itafika wakati tena itakuwa ni timu ambayo kuisimamisha itakuwa ngumu.